Utekelezaji wa mradi huu utahusisha ujenzi wa majengo yafuatayo: Moja, jengo la maabara; mbili, jengo la upasuaji; tatu, jengo la wagonjwa wa nje; nne, jengo la wodi ya wanawake; tano, jengo la choo cha nje; sita, kichomeo taka; saba, shimo la kondo; nane, shimo la maji taka. Gharama za mradi. Halmashauri imepokea jumla ya shilingi milioni 500 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Msamala. Aidha, wananchi wamechangia katika hatua za awali kiasi cha shilingi milioni 2,500,000 na kufanya bajeti ya mradi huu kufikia jumla ya shilingi milioni 502,500,000. Mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa force account ambao umewezesha pia wananchi kupata fursa ya kushiriki katika shughuli za ujenzi wa mradi. Mradi huu utakapokamilika, manufaa ya ujenzi wa kituo hiki mara baada ya ujenzi wa kituo hiki kukamilika: moja, upatikanaji wa huduma bora ya mama na mtoto, hivyo kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Mbili, upatikanaji wa huduma ya dharura ya upasuaji kwa kina mama na watoto na wajawazito. Tatu, kupungua kwa magonjwa makuu ya kuambukiza na yasiyoambukizwa. Nne, wananchi kupata elimu ya lishe, hivyo kupunguza tatizo la utapiamlo kwa watoto. Tano, kuboresha huduma ya chanjo. Sita, kuboresha huduma ya tohara. Saba, upatikanaji wa huduma ya upimaji wa VVU ukimwi na kuzuia maambukizi ya VVU ukimwi. Nane, kituo hicho kitapunguza mzigo wa wagonjwa uliokuwa unaelemea hospitali ya mkoa na kituo cha afya Mji Mwema.
Sisi hapa manispaa tuna kituo kimoja kinatumika cha afya cha Mji Mwema na kata zote 21 zinatumia kituo hicho cha afya. Viko vituo vingine vya afya ambavyo ni almost vina status ya zahanati kama pale Mshangano na kule Mletele, lakini tuna kituo cha afya kimoja ambacho kilikamilika lakini bado kinasubiri vifaa, kituo cha afya Ruvuma. Kwa hiyo ujenzi wa vituo vya afya vingine ambavyo almost tutakuwa na vitatu hapa na kule Lilambo pamoja na Subira, lakini upgrading kule Mletele itasaidia sana kuboresha huduma za afya ndani ya manispaa.
Nataraji kwa sababu haya ni matarajio makubwa ya wananchi na fedha zimeletwa nyingi, milioni 500, quality ya mradi itakuwa ni ya usimamizi wa muda wote na inayopaswa. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kutatua kero za wananchi ambazo zimekuwepo, na kero daima huwa zipo kwa sababu binadamu tupo, lakini wananchi kwa hakika ninaposikia kwamba ni mwamko wa wananchi, kwanza ndo mmeibua mradi wenyewe kwanza, halafu mnaendelea kuweka nguvu ili kuhakikisha kwamba fedha iliyoletwa ya kodi hizi za Watanzania wote basi itumike ambapo nyinyi hamna uwezo wa kuchangia. Inanitia faraja sana na inamtia faraja Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.